Pamoja na Harmonize kuongea yote yale ambayo yalifanyiwa na uongozi wake wa zamani wa kule WCB ambapo alikuweko na ndo ukapelekea yeye kuweza kuondoka, pia amegusia swala la namna ambavyo alikuwa akicheleweshewa kuweza kupewa, yani kuweza kuvunjiwa mkataba, yani baada ya kwamba kupewa masharti ya kwamba atakapomaliza kuyatimiza yale masharti basi mkataba wake ungekuwa tayari umevunjwa, lakini bado aliweza kuzungushwa na akaeleza hadi kiasi ambacho halipaswa kulipa, ambapo mwanzoni aliambiwa alipe milioni 500 na kisha baadaye akaambiwa bado kuna charges ndogo ndogo, kuna vitu vidogo vidogo ambavyo viliweza kufika mpaka milioni 100. Sasa Harmonize anaielezea kwa uchungu mpaka na machozi yakimtoka jinsi ambavyo ilivyokuwa na wakati mgumu ama wakati mgumu aliopitia kipindi ambapo alikuwa akipambania haki yake ili aweze kuondoka WCB na kuweza kuanza maisha mapya akiwa na record label yake ya Konde Gang.
Babangu mimi ni mtu wa dini sana bro. Babangu siwezi kumbadilisha alivyo. Na mimi no matter what, mimi leo ni Harmonize, si unavaa mapileti, si macheni, babangu alivyo siwezi kumbadilisha. Babangu ana haki ya kunitembelea muda wote. Babangu alivyokuwa ananitembelea akija nyumbani, wakawa wanasema babangu amekuja kumloga Diamond. Si umeelewa? Nikasema sikiliza, kwa babangu asinitembelee. Kwa babangu mimi ni mtu wa dini, basi asije nyumbani kwangu. Hivi ina make sense kweli? Au mimi nimbadilishe kwa sababu mimi ni msanii eti nimbadilishe babangu asiwe mtu wa dini? Ina make sense? Asivae kanzu, asivae kofia. Mimi ndo nimekulia hapo, ndo amenifanya mimi nikawa Harmonize leo. Si umeelewa? Unaniambiaje eti asije kunitembelea? Hai make sense. Kwa hiyo siku hadi siku kaja vitu tofauti tofauti vinakuja. Ikawa sasa kama natafutiwa sababu niweze kuondoka. Si umeelewa? Nilichofanya bro, nashukuru katika uongozi wa hayati Dr. John Pombe Magufuli ulinitengenezea connection nzuri sana na serikali ambayo mpaka leo inani support. Mpaka hapa mimi nakuja hapa leo, nilikuwa na show tarehe 20 Seattle Marekani na tarehe 21 Arizona Phoenix tena. Lakini nikapigiwa simu kaambiwa kuna siku ya nenda kwa usalama tarehe 23 nafanyika Arusha. Umeona bana? Kwa lazima nirudi ni attend, mgeni rasmi ni mama president. Kwa hiyo ningeweza kufanya show tarehe 20 nikaondoka, nisingeweza ku catch up. Umeona, nikasema haina shida, nika cancel hizo show mbili, nikala pipa kurudi hapa. Kwa ina maana ile connection ambayo alinitengenezea JPM mpaka leo inafanya kazi. Viongozi wote wanitreat mimi kama kijana mtoto wetu na and all that. Licha ya mikakati yote inayofanyika kuonekana mimi ni kijana mbaya sana, kunichafua, su nini nini, lakini still namshukuru Mwenyezi Mungu ananipa nguvu ya kuamka. Viongozi wananisikiliza, wananishauri, wananipokea kama mtoto wao. Watu pia mtaani wanapenda nyimbo zangu and I know that. So umeona? Kwa hiyo ile connection mzee alivyokuwa ananiendorse bana, tamani Harmonize bana, we mbunge bana, kuna watu corporate wale decision makers walikuwa wananiona, ikanipelekea mimi kupata brand ambassador CRDB. CRDB pia ikawa the same story kwamba okay, tuko tayari kukupa hela, termination contract iko wapi bro? Haso hilo hamna mtu ambaye anajua nje, nahangaika huku na huku, nafanyeje? Umeona, sisi tuko tayari kukupa hela, sawa, tutakupa, tunadaiwa milioni bro, mpaka makaratasi yani ukiona kama nadanganya, mpaka makaratasi yapo, tunaandikishana na CRDB, wanaambia bwana, tunakupatia hii lakini unatakiwa ulete termination contract siku fulani. CRDB wakanipatia milioni 200 kabla tujaanza kazi, hatujasaini mkataba. Yani kwa kuniamini tu, kwa sababu serikali, watu decision makers wana imani na mimi, naonekana ni kijana bora, siwezi kuleta longolongo zote. Wakanipatia milioni 200. Nikawa bana, nimepata ile milioni 200, nimejichanga, weka kwenye account, nikaweka kwenye account. Baada ya kuweka tu kwenye account, wakaanza kunisabia, ulienda Taifa kuangalia mpira wa Taifa Stars na Burundi milioni 10, ulienda su club Element milioni 10, su ulienda su wapi? Wakapiga mahesabu, natakiwa nitoe milioni 100 nyingine. Anadai milioni 100. Sio, umeelewa bro? Milioni 100 nyingine nitoe ndio niweze kupewa termination contract. Kumbuka Sayona wanasubiri termination contract. CRDB wanasubiri termination contract. Na hela nishawapa. Na still wanataka nitoe milioni 100. Ama mtu ambaye ameenda nje akazungumza hivi vitu vyote, hazungumzi. Siku zote wana create kuzungumza mabaya yangu ili ionekane mimi ni mbaya katika jamii. Kwa karama za Mwenyezi Mungu amembariki Diamond kwa miaka mingi sana kuwa na mashabiki. Na mashabiki wanavyopenda mziki wako wanakuamini, yani ukisema chochote wanakuamini. Na hata msanii yote ambaye alikuwa anakuja ukifika muda fulani hivi yake kutengenezea uadui tu kwamba bwana huyu hayuko katika cycle yangu, itimize mashabiki zake wote wanakukataa. Wakikukataa wewe unakuwa na fan base yako ile ndogo. Mdogo mdogo ukiwa na moyo wa give up unafanya nini? Unapotea. Sio, umeelewa? Kwa kuzungumza kwamba nishasalitiwa na jeshi akashindwa kunipindua, maana yake ni nini? Anatengeneza mazingira ya mashabiki zake wote wanaona mimi ni snitch, yani nimemsaliti. Na ndo mentality ya mashabiki wote wa WCB iko hivyo. Wanaona mimi ni snitch, nimemsaliti. Na hata watu ambao sio WCB ambao wako nje tu wanaangalia tu game, wadau wanaona mimi yani mimi nimejiona nimefanikiwa, nimetoa. Hawajui struggle ambazo mimi bro, mimi mtoto wa kimaskini bro. Mamangu anaishi maisha magumu, si milioni 500 ni nyingi, si Nimetoa. Si umeelewa? Ikabidi fresh, yani mimi naenda kukomaa tu nini fresh. Ya CRB wanasubiri tu termination contract, nishatoa hiyo hela. Kaambia ongeza milioni 100. Umeona? Jembe. Jembe ni mtu pekee ambaye mimi ndo nimemuomba kujiunga na Konde Gang. Sio kama watu wanavyoona kwamba eti Jembe ameona dogo sio nini kamsawishi. Mimi ndo nimemlazimisha, bro, let's do this bro. Mimi sina option nyingine. Huwezi jua Mungu anaweza katupa riziki kesho tukapata mariziki. Umeona, tufanye wote fresh. Umeona, mimi ngoma ishanishinda hii. Jembe akasema fresh, nikamuomba milioni 100. Akanipatia milioni 100, nikaenda nikatoa. Sio umeelewa? Baada ya kutoa milioni 100, still termination contract akawa hataki kunipa. Kwa sababu lengo lake ni nasema ukimpa termination contract anaenda kupiga mahela kesho huyo. Anazungumza kabisa, tukishampa termination contract anaenda kupiga mahela kesho. Sio umeelewa? Bro, struggle termination contract bro, mmetaka milioni 300 nimewapa. Milioni 200 nimewapa, milioni 100 nimewapa. Nipatie termination contract. Huku napigiwa simu nasumbuliwa kila siku yani. Termination contract unafanyaje? Hamna mtu ambaye ananibook show kwa sababu akipiga simu akipigia wananiambia bwana hayuko busy. Mimi siwezi kuconfirm show kwa sababu lazima niwe na termination contract. Yaani mkataba unaonyesha kwamba sipo kwenye lebo. Sio umeelewa? Kwa hiyo ikawa inaendelea hivyo. Baada ya termination contract imekuja kupatikana, Diamond alikuwa anasafiri anaenda Marekani kwenye tour. Mimi nikampigia simu, nakumbuka nipigie simu marehemu JPM. Nikamwambia mzee, 1 2 3 4 5 6. Na mimi lengo langu sikukupigia simu, sikutaka kutumia ukaribu wangu na wewe ili nionekane kama labda nawachalazia watu. Nimejitahidi kila nifanyalo, nimelipa. Lakini mpaka sasa hivi ninapozungumza na wewe hawataki kunipa termination contract. Na mtu ambaye anatakiwa nipe termination contract anaondoka anaenda Marekani. Anapoenda Marekani anaenda kwenye tour, atakaa mwezi. Mimi naishije? Kwanza hapo sijapewa hela za digital platform kama miezi yote nimeni aziji yani zimekatwa. Kumbuka mimi nina timu nyuma, na familia na mamangu na babangu watoto wananitegemea. Hela haziji. Yani hamna, yani sina source yote ya income. Siwezi confirm show, sipati hela zote kutoka kwenye digital platform. Sio umeelewa? Naishije? Sio umeelewa? Bro, wamefika hadi hapa airport. Kabla airport mpya haijafunguliwa nadhani. Airport pale. Mzee mwenyewe ndo akapiga simu kwambia kumpigia Mwakyembe. Mwakyembe ndo akatoa maelezo pale, wasisafiri bila kusign contract, termination contract. Ikabidi wapande boda boda pale kwenda Ilala pale Basata kwa Mwingereza ndo kusign ile termination contract, wakaondoka.